Basi kama ni hivyo, zile vyakula zote tuliwapikia mzirudishe.
Leteni.
Nani alitoa pesa?
Lete.
Nani alitoa pesa?
Wewe
Rudisheni chakula.
Mimi mwenyewe nilitoa pesa.
ulikataa kutoa pesa baba. Can you just shut up?
Wewe mwanamke anaheshimu.
Hiyo food mlikula ilinunuliwa na watu wa kwetu.
Uko na sasa, uko na right ya kusimama mbele yangu. Uko na right ya kusimama mbele
Na
Warudishe na walete watu.
yangu. Hauna sauti.
venye watu wenyu walikuwa wanakula hadi wanamwaga kwa vibeti.
Umenona kwa sababu yangu.
Kwenda huko.
Hizi ni nini? Nilikununulia nguo ziko wapi? Nilikununulia nguo ziko wapi mpya? Unafanya nini hapa hivi?
Naosha manguo.
Manguo. Hizi ni nguo zako na za mama.
Hizi manguo unaona unafaa kuosha?
Hizi manguo zote unaosha.
Hizi zote.
Unafaa kuosha hizi manguo?
Unaosha mpaka carpet.
Hapana.
Nani amekwambia kufua? Nani amekwambia kufua?
Mom.
Mama ndo amekwambia ufue.
Eh.
Unamdefend? Weka hapo na malizana na
Sandra.
Kanisa yako. Kanisa yangu. Ngoja wewe simama hapo, simama hapo. Sivyo baba. Nenda malizana na wewe. Bwana. Kanisa yangu. Sivyo. Pale nimekutoa.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa mambo sio mazuri kabisa, na hapa tumeachana na bibi ya pasta, amepeleka Cindy hospitali kidogo, lakini nikaona daktari akaniambia kwamba niweze kutafuta nini Sandrah na nitafute mamake Sandrah Omondi akuwe hapa. Pasta naye hivyo hivyo pia ametoroka, ameenda baada ya kitu ambayo imefanyika hapo kwenye imefanyikia Cindy. Sasa tunataka tuzungumze na hawa tuweze kujua vile mambo inaendelea. Ya, ukoaje mama Sandrah?
Niko mzima.
Uko mzima?
Ndio.
Ya, ukoaje Sandrah?
Niko poa pia.
Uko poa? Asante. So daktari umeniambia kwamba nitafute mama Sandrah na nitafute Sandrah.
Yes, mimi nimetaka kwa sababu unajua huyu msichana alisema vitu kwamba iko na mama na unajua ni vizuri mama pia akuwe hapa na yeye pia ajieleze. Na habari ya mama kwanza.
Mzuri.
Mimi naitwa Daktari Magongo na huyu kijana ni rafiki yangu sababu amenijua kupitia kwa Binai. Na amenitafuta kwamba kuna kesi ambaye ako nayo na ameomba nimsaidie. Sijui kama unajua mambo ambayo inaendelea kuhusu huyu kijana.
Saidie kama nani?
Hebu eleza, si amekueleza? Kama amekueleza unataka nijue nini?
Sandrah, sasa yuko na sauti.
Hakuna. So ulishaelezea daktari. Tena ni nini unataka mama yangu aeleze? Daktari aelezee mama mwenyewe. Hakuna kitu mama ataongea hapo. Yeye ndio mwenye anaelezea daktari wako huyo bandia.
Mimi mwenyewe kila kitu atajua leo.
Kwenda mwambieni, lakini si eti daktari anasema eti yo unaweza nielezea. Hakuna kitu unaelezea huyu daktari madhe. Tena huyu daktari.
Kwanza yeye anasema nielezewe, wanajuana na Omondi.
Which?
Nini unataka mimi nikueleze na umeelezwa?
Mama, unajua sisi ni wazazi. Kitu ya kwanza inafaa ujue.
Wazazi wa nani?
Sikatai. Wewe ni mimi ni mzazi wa Sandrah.
Na si unyamaze.
Na yeye si mzazi wangu, wewe ni wazazi.
Sandrah, nyamaza.
Maybe wewe ndio baba Omondi mwenye mama yake alikuwa anasema alipotea.
Hebu sema sasa.
Unajua siku zote tulikuwa tuna date.
Kwenda huko.
Mbona hukusema yeye ni baba yangu?
Hebu acha, hebu
Kuwa na heshima.
Maybe mlikuwa mmefichana.
nielezeni kwanza daktari, hebu sema, hata sijui wewe ni daktari wa nini.
Ehe, thank you mama.
Kitu ile ika hapa na kitu ambayo imekuwa inaendelea na ndoa ya huyu msichana wako jinsi iko, ndio maana niko hapa. Na
Na tuliomba usaidizi wako daktari wewe. Madhe, kuna siku mimi nilikwambia eti nataka nini? Nilikwambia.
Tuone sasa akishaelezea utakuwa na hiyo sauti.
Wacha aongee.
Tuone kama utakuwa na hiyo sauti.
Wacha Sawa. Oh.
Mama, kitu ile ika hapa, huyu msichana kuna vitu ambaye nyenye mnadaiwa na amesema kwamba tulikuwa na yeye hapa jana, akasema kwamba hizo vitu wewe ndio uko nayo na mpaka ukue ndio hizo vitu zitoke. Sasa
Vitu gani hizo?
Daktari, wewe unatibu, umekuja kuitisha vitu zenye unaitisha. Kazi yako ni ya nini?
Tell him.
Daktari utibu ama huwa anaenda kudai
Kazi yake ni gani?
Mama,
Kuitisha deni ama
madeni?
hauna right ya kumquestion, wacha ajieleze kwanza.
kutibu? Kwani yeye ni nani?
Hapana.
Mbona madha akose right ya kumquestion? Who is he?
Haya.
Who is he to us?
Jana ukiwa bubu akikufungua, mbona uko na hiyo sauti?
Shut up man. Shut up.
We, kwanza vitu gani?
Ati nikiwa bubu unaona?
Nani akuwe bubu?
Unajua jana kitu moja
These two are witch.
Ona, Omondi nyamaza.
Mom,
Ngoja.
Hey.
Hebu sema nini zenye unataka kudai?
Ehe.
Na unadai kama nani?
Ehe. Na daktari nayo anadai madhe kama nani?
kwa sababu mmekataa kutoa.
Madhe nikuulize, nani msichana wako, nyinyi mlikuwa hapa mwisho mkipingana kwamba msichana wako hakuwa kwa mahusiano na pasta.
Eh?
Alikwambia kitu ilifanyika?
Kitu ilimtendekea yeye na pastor alikwambia? Kabla mjakuja hapa.
Mimi sijui chochote, sijui chochote.
Kitu gani ilifanyika?
Hajakwambia?
Nini ilifanyika?
Binai, kitu gani ilifanyika yenye kuambia madhe?
Na ni Sandrah ambia mama yako ukweli kitu yenye ilifanyika yenye mlipatikana na pastor mkiwa kwa room.
Na si useme.
Mimi kitu yenye najua ni daktari jana alifanya nikakuwa bubu madhe. Huyu daktari ni mchawi.
Na wakati mlikuwa mnashiriki na pastor, si aliwapata mkiwa uchi?
He's a witch.
Yes, ndio aliwafungua.
Hapo basi.
Imagine mam, kwa heshima yako mam.
Okay, madhe ilikuwa hivi, unajua acha nikwambie sio kushiriki na pastor, sema kitu ilifanyika bro.
Unajua jana walikuwa wanashiriki na pastor. Walikuwa wana have sex na pastor.
Unaona?
Na wakakwamana
Na
Madhe, acha
madhe.
akakuamana.
nikuambie. Acha
Kuna nguvu ya
Muulize.
nikuambie.
uchawi, hao ndio walifanya wewe
Thank you.
Mimi niko na
na
Ndio hiyo,
video.
pasta mkapatikana kwa room, ndio?
ndio hiyo. Hey, madhe kumbe una hivyo they
Lakini madhe, wewe madhe, hapana mambo na uchawi ama hapa
Binai,
Iko,
hapana.
hey, iko
iko, iko.
Na huyu si for your information.
you knew.
Ona, ona,
Yeye jana ndiye alitufanya hivyo.
Haya. Ulikuwa unasema nguvu za
Shut
Ngoja, ngoja,
pastor. Mbona hazikuwasaidia jana?
up, shut up. Sikiza madhe, sikiza
ngoja, ngoja.
Mbona hazikuwasaidia?
madhe, sikiza madhe.
Hapana, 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 hapana. Hapa vile naona kuna nguvu. Kuna nguvu fanya huyu akuje, huyu akuje, mkasababisha. Daktari, sema chenye ulifanyia mtoto wangu.
Aseme na nilikwambia ngoja
Mimi mmenisumbua
Na ni
tu na hiyo
sana.
ukweli alisaidia pakubwa.
uchawi yako mamangu atakuja. Ngoja atakuja.
Alisaidia pakubwa wapi?
Sahi madhe yako.
Walikuwa wamekuamana.
Sasa madhe.
Mbona nguvu za pastor?
Hapana, kwa hivyo mnataka kunimalizia mtoto?
Mbona nguvu za pastor
Hey, they want
Mnataka kunimalizia mtoto?
hazikusaidia?
finish me Baba Joy na huyu mganga
Unataka kunimalizia
Na nini
wake.
mtoto?
usiniite Omondi.
Madhe, hey.
Kwani hujui jina yangu?
Unataka kunimalizia mtoto na
I knew it.
Mama Sandrah.
sitakubalia.
These two.
Mama Sandrah.
Kwanza wewe mtoto
Sitakubalia.
Acha mimi nikwambie hivi.
nilikwambia mama yangu atakuja leo ndio
Eh?
Acha mimi nikwambie ukweli.
utajua.
Unaona Mama Sandrah?
Nimechoka.
Sasa amenyamaza.
Mama Sandrah.
Nimechoka, nimechoka Omondi.
Bado
Mama Sandrah, acha.
Ni nini mbaya?
hujachoka.
Omondo,
Nimechoka.
Mimi nataka
Omondi, it's enough.
Unataka kuua?
tumalizane.
Kwenda huko.
Mimi nataka dawari yangu.
Hautaua. Huyu
Hauwezi.
Unajua kwanza alibadilisha jina ya dawari.
haumtoi sadaka.
Ya nini?
Haumtoi sadaka.
Alibadilisha jina ya title deed.
Hey! Title deed
Unajua
Title deed.
gani?
alibadilisha. Sasa
Akaweka
Kwenda huko.
anachukua process ndo nirudishe kwa jina yangu.
jina gani? Nani?
Kwenda huko.
Unajua hivyo?
Akibadilisha ulikuwa wapi?
Ehe, muulize mama.
Sikukuwa, alikuwa amenifichia.
Na akibadilisha si alikuwa bibi yako?
Muulize.
Mbona nitende kitendo kama hiyo?
Nasi
Huyu ni bibi yako hata saa hizi. Mimi najua ni bibi yako.
Huyu si bibi yangu na sikufahamu kama bibi yangu.
nilibadilisha hiyo title deed juu mimi ni bibi yako.
Na nimesema hivi, daktari, umekuja kudai mahari. Sitoi.
Lazima mtatoa.
Fanya kitu unataka.
Sitoi.
Unajua lazima jana kikufanya
Yeye anadai kama nani? Daktari anafanya kama
Nimesema
jana ukitoa
anadai kama nani?
sitoi.
kelele ukafanywa bubu ukafunguliwa.
Sitoi na sitatoa.
So what?
Mbona hukutoa sauti?
Si ni mchawi.
Hiyo dawari lazima itatoka.
Sitoi. Mulitaka kumuua.
Haitatoa. Si avute alete basi.
Hakuna mtu alitaka kumuona nani.
Madhe, mama acha nikwambie.
Madhe, acha nikwambie kitu. Unaona Sandrah?
Ako na nguvu za ushirikina. Si avute hizo dawari zikam basi.
Sandrah, acha nikwambie madhe.
Na si alikufungua jana?
Unaona Sandrah? Sikia nimuelezee.
Kwenda huko.
Alikufungua mara ngapi?
Unaona madhe?
Si nyinyi wenyewe mlikuwa mnajua kitu mlikuwa mnafanya.
Sandrah, hakuna mtu mwenye alichukua Sandrah akampeleka kwa room akapatana huko na pastor. Ni
Ndio.
Walifanya hivyo.
wenyewe walitoa hapo na miguu zao wakaenda mpaka kwa room, sawa?
Mbona all of a sudden mganga akakuja?
Unajua nini?
Hata wewe mama.
Baada ya hapo, madhe, acha nikuelezee tu.
Binai, wacha nikwambie.
Baada ya hapo kama tumewapata wenyewe walijieleza.
Hakuna, zilikuwa nguvu zenyu za ushirikina.
Wakasema hapo kutoka wapatikane kwa nyumba ya Omondi, hapo ndo mahali huwa wanalala.
Ndio. Ndio.
Hizo ni nguvu zenyu za ushirikina.
Pastor yuko kwake, huyu hayuko kwa Omondi.
Pasta mwenyewe anakunywa pombe,
Hizo ni nguvu za ushirikina.
Tukawauliza mwenyewe, pombe ilikuwa hapo by the way.
pasta mgani huyo?
Pombe ilikuwa hapo, watu walikuwa wanakunywa.
Hey, madhe, aki usiwasikize.
Sasa huyo ni pastor mwenye unaweza ambia mtu ni
These people ni
Mimi
pastor jamani.
ushirikina.
unajua penye nimechoka.
Ama utasema hiyo ni divai?
Labda ilikuwa divai.
Divai gani? Divai tunajua.
Ilikuwa pombe.
Kwanza wacha nimalize, niseme hivi. Wewe daktari unang'ang'ana ukidai mahari na nia gani?
Ehe.
Unajua mimi nimekuwa nawasikiza sababu ni kelele mmekuwa mnapiga tu. Unajua mimi sipendi kugombana.
Unajua inauma.
Daktari, funga mwanamke mdomo huyu.
Huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu.
Hey. Ehe.
Ameishi na Omondi hizi miaka zote. Mahari walitoa hiyo mahari, mimi mwenyewe ndio nilikula.
Daktari pia anakuja tu hapa kaa kijinga.
Kuna wazee, kuna watu wa ukoo walikula hiyo pesa.
Unajua wacha nikuambie, wacha nikuambie,
Mnataka nilipe nini?
Lazima iregeshwe.
wacha niongee, wacha niongee
Sirudishi.
Lazima iregeshwe.
na
Miaka yenye umeishi na Sandrah sirudishi.
Hata huyu mwenyewe daktari, huyu pia tutafanyia kitendo pia fungo hiyo mdomo.
Kwani
Mjaribu
funga
wewe tulia,
muone.
basi,
wewe tulia,
Mi ndio nitafunga huyo daktari mdomo.
funga basi tuone.
Hamna nguvu nyinyi.
Oh,
wewe tulia.
Hey,
jaribu.
Mimi kitu ile mimi nataka, mimi nimekuja hapa tuongee, na ndio maana nimekutafuta wewe kama mzazi.
try it.
Nimedhania wewe ni mtu ya hekima na wewe ni mzazi, tunaweza ongea.
Hekima gani?
Kama tu mtoto wake.
Wewe unaweza kubali kurudisha mahari?
Ehe, for example kama ni
Unajua mama,
Daktari tuulize, ungekuwa tu kwa
wewe.
Mbona mna tamaa?
mguu wangu.
Ni wewe.
Simrudishe. Sisi si yenu.
Si tamaa.
Tamaa
Mahari wewe mwenyewe ulikuja kwangu ukasema umefikia mahali unataka kutoa
na ukapea madhe?
Hiyo ni kwa ajili ya mapenzi.
mahari. Nilikuja kukudai.
Kwa ajili ya mapenzi.
Bas, hata na mimi sirudishi kwa ajili ya
Yes, good.
Hapana.
mapenzi.
Yes.
Daktari, hao lazima waregeshe.
Thank you. Hey, kiendacho kwa mganga
Sirudishi.
Hii mdomo itafungwa wewe.
akirudi na venye
Sitarudisha.
Wewe Sandrah, hii mdomo itafungwa.
unapelekanga hizo pesa zako kwa huyu mganga wako airudingi.
Sitarudisha,
Is the
Na si mganga,
sitarudisha.
same as your mahari.
for information si mganga.
I'm sure ni
Mahari
Huyu ni
mganga. Ni
sirudishi.
daktari wa kuheshimiwa.
mganga.
Huyu daktari wa kuheshimiwa saa ngapi mwenye anaanza kufanya vituko vituko?
Vituko gani kuwafungua?
Hey.
Ati unaanza kusema oh sijui hatufungi hatufungi
Yeye mwenye mam, kwa heshima yako,
Hey.
hatufungi, anafunga wakina nani?
huyu mwenyewe alituelekeza
Sandrah unaongeanga na Cindy?
Cindy mgani?
Alikuwa tu kwa kanisa yenu, alikuwa mshirika wako, unaongeanga naye?
kondoo mwenzako.
Simuongeleshangi wallahi.
Mwenye alikuwa anasema hapa kwamba ako na mimba ya pastor.
Nilisikia tu hiyo ndio ilikuwa mwisho nikisikia ako na mimba ya pastor. Hey, since then hatujaiongea.
Unajua kitu yenye imefanyikia Cindy?
Sijui ni nini imemfanyikia kwani?
Na wewe bado uko mimba na ulisema jana kwamba mimba nyuko nayo ni ya pastor, si ndio?
Si ya pastor.
Ni ya Omondi.
Jana ulisema mwenyewe kwamba mimba uko nayo ni ya pastor.
Acha nikwambie, hiyo manguvu zake za huyu daktari ndio zenye zilikuwa zinaniongelelea ndani, lakini mimi I don't remember anywhere telling you guys that my pregnancy is for pastor. Guys, musinilete.
Nani Sandra? Sandra. Unajua kwamba Cindy ametolewa nyoka kwa tumbo.
Jesus, are you for real?
Toa sauti sahi.
Shit.
So kama mimba ni ya pastor, mimba kama ni, acha nikwambie, mimba kama Daktari ndiye amemtoa mimba.
Amemtolea kwanza? Hey!
Kwisha.
Daktari amemtolea nyoka.
Yeye mwenyewe ndo aliwafungua
Na wewe hapo bado wewe pia uko na mimba.
Daktari anajua ni nini hiyo alikuwa amemwekea. Mimi hata niletea. Me I know I'm carrying a kid. And it's for Omondi, not for whatever pastor.
Utakuja kumtafuta mwenyewe.
Hakuna daktari kwenda.
Jana mkishiriki kingono, hiyo mimba ni yangu.
Ulikuwa.
Si tuliwapata?
Ni nyinyi ndio mlituleta pamoja, usiniletee.
Tuliwapata.
Wacha daktari aongee adai mahari tuone penye ataitoa.
Unajua hii kelele ambayo tunapiga, sisi tumekuja hapa kuongea kama watu wazima.
Mahari urudishie.
Naitaka sasa.
Na huyu kijana Wacha niongee naye, wacha niongee.
nataka kwa sasa.
Unajua nimeita huyu mzazi lakini naona
unajua unashirikiananga kwa hiyo ushirikina yako.
Mama ile kitu ika hapa.
Wewe mimi si tuko na evidence ya kila kitu.
Wacha nyamaza. Mama kitu ile ika hapa. Na kitu ambayo tunaongelelea hapa. Huyu kijana amesema kwamba anataka vitu zake na vitu yote ambayo alisaidia kwa hiyo boma, sababu anasema yeye na msichana wako hataki mahusiano na ndoa imevunjika. Anasema ndoa imevunjika ama ni aje kijana?
Hiyo ni kweli kabisa.
Huyu kijana anasema kwamba ndoa imevunjika na pesa ambayo alitoa.
Hebu ongeeni tu venye mnaongeanga.
Wacha nikwambie. Kama ni yale ulifanyia msichana wangu, mimi hautafaulu kwangu.
Itafanyika.
Haitafanyika.
Unaona venye
tena ngoja nimuulize. Ngoja nimuulize. Anadai mahari. Anadai mahari. Wewe ni mzazi wa Omondi. Hiyo mahari ikitolewa nilikuona.
Alikuwa.
Ulikuwa?
Ama alikuwa.
Ama wewe ni baba yake na sijui.
Kama wewe hivyo.
Wacha nikuambie. Hakuna cha heshima.
Nasiambie mtoto wako akwe na heshima.
Baba yako ako wapi akuja adai mahari? Siku niletea daktari.
Na kitu ile mimi nataka nikuulize.
Mahari kama nani?
Mimi nataka
alafu mnatutisha tisha hapa.
Huyu daktari wangu yeye mwenyewe anajua vile amekuwa akisaidia.
Asifikirie atanifanyia. Hata nifanyia mimi, hata nifanyia. Hata nifanyia na sitoi.
Daktari yangu naitaka.
Sitoi.
Continue being rude.
Sitoi.
Continue being rude. You don't know my mother, wewe na huyu daktari wako bandia. Amjui mama yangu.
Hakuna mahari tunatoa.
Afunike mwanamke mdomo.
Afunike nani?
Daktari uone. Nifunike. Mimi nifunike, unafikiri mimi ndio ule wa jana? Try it.
Mama, kitu ile mimi nakuuliza. Huyu kijana sababu anasema mzazi yake alikuwa hapa na mkaweza kuongea lakini hamkuelewana. Mama mzazi yake alikuambia nini?
Kwanza wacha nikuulize.
Unauliza
mama yake anadai mahari kama nani? Wakati tukikaa mahari hata watu wakisikizana, mimi na yeye hatukukua kwa hiyo kikao. Ilikuwa kikao ya wazee. Yeye anakuja kudai mahari kama nani? Na wewe unanidai mimi mahari Kivipi?
kama nani? Mganga wewe, daktari.
Mama Omondi, hiyo mahari kitolewa nini mama Sandrah, mama Omondi hakukuwa?
Hakukuwa.
Wazee wakiongea wakisikizana.
Hakukuwa aje na yeye ni mzazi.
Na lazima angekuwa.
Alikuwa, mama yake alikuwa mahari. Mama nani, wewe nani Omondi? Omondi, mahari kitolewa mama yake alikuwa.
Mimi mwenyewe nimelelewa na mama yangu. Mama yangu lazima akuwe represent, akuwe hapo hivyo.
Sasa kwa hivyo madhe wewe umeuliza hapa daktari swali. Umeuliza hapa nani Omondi? Omondi, tafadhali. Omondi, acha kuongea sana.
Mahari ndio uwalete.
Sasa nani swali yenye umeuliza hapa daktari nani mama Sandrah, umesema kwamba daktari anadai mali kama nani, yeye ni mzazi wake. Na sasa venye mzazi wake alikuwa hapa, mzazi wa Omondi alikuwa hapa akawadai mali, mlimpa?
Hatutampa.
In fact time ya negotiation yeye hakukuwa. Manko zake ndio wenye alituma.
Sasa inadanganya.
Sasa anko yake, anko yako, ule anko yako mwenye unasemanga sijui amefanyika.
alafu Isitoshe, Sandrah ngoja. Wakileta hiyo mahari, mlinipatia mimi peke yangu ama mlipata nani wakina nani kwa nyumba?
Kuna wale walipokea hiyo pesa kimila yetu.
Ulikuwa represent mtoto wangu. Sasa nyinyi ndio mligawana na wenye kijiji.
Ah, Sasa vile tuligawana, mnataka nirudi kwa hao wanakijiji, nirudi kwa mashemeji, nianze kuwadai mahari?
Aya, unajua mashemeji, enda uwadai basi.
Siwezi. Toka mwenyewe, enda uwadai.
Enda uwadai. Mwambie tumeshaachana.
Uzuri daktari ako hapa, anajua kenye atafanya.
Enda uwadai. Wacha afanye.
Mama Sandrah na Sandrah, daktari amewataka hapa kuwaongelesha tu, si hata vurugu yenye tunaleta tafadhali.
Unajua inauma.
Hata I make sense hapo.
Hata we ukiwa mzazi
Mimi mwenyewe ndo naumia.
Eti
uliletewa mahari, unaanza kudaiwa, utatoa wapi?
hao watu wawili wananivuruga. Wananivuruga huyu daktari no, na Baba Joy.
Na wacha nikuulize msichana, jana wakati tumekuwa hapa ulisema nini?
Nilisema nini? Si hiyo mavitu ulikuwa umeniwekea ndo zenye zilikuwa zinaongea ndani yangu.
Kwa hivyo walikuwekea vitu?
I can't even remember kitu nilikuwa nasema jana.
Na ilifika tu mahali mwili yangu ikaanza kutetemeka kutetemeka, nikasikia ni kama
Hiyo time madhe, I think hiyo time.
Bado hujatetemeka kama bado
nataka kukumbe ulikuwa kwa hatari, na
Nilikuwa kwa hatari.
hujatetemeka.
nikajua tu penye niko kuna hatari mahali.
There is danger. Haki,
Kwa hivyo ulikuwa unataka
Bado haijatetemeka mpaka mtoe dawari.
walinivuruga.
kumalizwa. Oh.
Huyu na huyu mganga wake.
Sasa mama, kitu ile mimi mama, kitu ile
Ujaribu siku ingine, hata mimi nitatafuta daktari, hata najua ule mkali, nitaenda huko Pemba na Zanzibari, mtajua.
Nyinyi ndio wachawi.
Kabisa.
Eh.
mama, kitu ile mimi nataka, unajua,
Hii yako. Hii yako ni mchezo.
Natoka hapa, natoka tu hapa saa hii nikienda.
wacha
Tunataka kushindana. Leta daktari wako, mimi niende nilete wangu.
Tulete wetu.
Wachawi nyinyi.
Hata kama ni kwenda Nigeria nitaenda.
Tulete wetu.
Hamtaniulia mtoto.
Nigeria gani na hamna pesa?
Huyu wako wa
Hatuna pesa aje,
Hamna pesa.
Kajiado huyu.
unajuaje?
Ngoja basi.
Huyu mwenye umeokota hapa chini tu, hapa chini, hapa Kibera, ndio unakuja kutuumia naye akili.
Ndio mwenye unaleta hapa.
Ati unaona wana heshima.
mama, wacha nikuambie kitu, wacha nikuambie kitu.
Si ni wa Kibera. Si nili Google.
Wewe ni mzazi na
Mimi ni mzazi ndio, lakini daktari, mahari unanidai kivipi?
Kama nani?
Na unataka nitoe wapi?
Who are you?
wacha nikuelezee kitu.
Wakati basi kama ni hivyo, zile vyakula zote tuliwapikia mzirudishe.
Leteni.
Nani alitoa pesa?
Eh.
Nani alitoa pesa?
Wewe
Rudisheni chakula.
Mimi mwenyewe ndo nilitoa pesa.
ulikataa kutoa pesa baba Joy.
Eh.
Can you just shut up? Hiyo food mlikula ilinunuliwa na watu wa kwetu.
Wewe mwanamke na heshima. Uko na sasa, uko na right ya kusimama mbele yangu. Uko na right ya kusimama mbele
Na
Warudishe na walete watu.
yangu. Hauna sauti.
venye watu wenye walikuwa wanakula hadi wanamwaga kwa vibeti.
Eh.
Umenona kwa sababu yangu.
Kwenda huko. Walikula hadi wakamwaga njugu kwa kibeti.
Eh, mpaka na michele na makaratasi wakiomba waweke chakula.
Tunataka zirudi. Hadi na rice kwenda huko. Alafu
Eh.
Nani alitoa hiyo pesa?
Rudisheni zote, rudisheni.
rudisha.
Najua mama, wacha
Mrudishe.
Leo tumekupata.
nikuambie kitu.
Wewe na huyo mganga wako.
Kwanza mkitaka turudishe mahari tufanye ile sherehe yenye tulifanya hiyo siku.
Hey.
Lakini maskini akipata.
Kabisa.
Na chakula zangu zote zote.
Zirudi. Juu hakuna ya bure.
Chakula gani mama? Na mimi ndo nimekuwa nikitoa pesa.
Zote mutarudisha.
Nani alitoa pesa wewe?
Ukinipigia simu unataka pesa umetoa.
Eh?
Ute tung'ombe twenyu twenye walileta kama tumenini.
Mpaka ule dada ya mama yake akisema afungiwe mifupa apelekee mbwa.
Umbwa.
Mpaka mnaenda kukula mnabeba mpaka
Of
Basi nyinyi
mifupa.
which ilikuwa umbwa
wenyewe
Ae.
opposite.
sawa.
Eh?
Mlikuwa mnaleta hizo mifupa huyu daktari wako.
Unajua kitu ile mimi nataka,
Sandrah nyamaza.
Kwenda huko.
nimewaita hapa kuongea, sijataka mambo ya
Ongea
Tunaongea ndio,
kelele.
nini?
lakini daktari, chenye kinaniuma, huyu mwanaume amekaa na mtoto wangu miaka ngapi?
Unajua sasa hii kelele ambayo
Nikimlisha alikuwa anateseka.
Umelala na yeye, amekuoshea manguo, amekuoshea vyombo, amekaa kwa hiyo nyumba, mama yako anamtusi, mara sijui nini nini,
Tulikuomba. Nguo.
Amenionyesha nguo gani na kuna washing machine.
mlimlipia.
Huyu
Nani mimi
Kwenda huko.
tumemrahishia kila
Washing
nani madhe,
kitu.
machine, nguo wajitoa mali ziko zijiweke kwa washing machine.
mimi nikuulize swali, eh? Nikuulize swali, mbona nani Sandrah, mbona Sandrah kufikia saa hizi hajazalia Omondi?
Yes, hiyo ndo kazi ya machine. Kwani kazi ya machine ni kufanya nini?
Hata ni mali yenye Omondi anadai hiyo akitaka kweli kuna shida wapi?
Labda Omondi ako na kasoro, labda ana nguvu.
Na hata si madhe nilikuwa nishakwambia.
Wacha nibaki na kasoro yangu na mali yangu.
Hakumzalia mtoto yeyote ama ako na mtoto?
Nani upeana mtoto? Eh? Sandrah, kwani unataka Sandrah mwenyewe ajipatie mtoto?
Unafikiri madha ajui?
Eh?
Kwa hivyo sasa
Si huyu ndio inafaa apeane mtoto.
Mama Sandrah, si una
Nakuuliza. Nakuuliza kwanza, wewe kazi yako ni nini?
huyu mwenyewe msherati ndo atanipatiaje mtoto huyu msherati?
Hapana, hizo chakula na labda basi wewe ndio uko na kasoro ndio
Washerati hawazaangi.
Sasa yeye ananiwekelea mimba na mimba yenyewe si yangu.
sababu. Eh?
Washerati
Hakuna.
Wewe msherati.
hawapatianangi mimba wewe, kwenda huko.
Wacha nikuulize.
Sitaki laana kwetu na kwa mtoto wangu.
Hapana, hapana, hapana. Mwanaume ndio upeana mbegu ya mtoto. Unataka ajipatie ndiye akuzalie?
Aya, sahi ako na mbegu ni ya nani?
Ni yako.
Muulize ni ya nani? Na si yangu.
Ni yako.
Ni yako wewe.
Tena tuliwapata kushirikiana na pastor wa kingono.
Ni yako.
Mlituweka hivyo.
Hiyo nasema iko sawa?
Ni yako.
Mama, hiyo nasema iko sawa?
Mlituweka wewe na huyo mganga wako.
Mimba ni yako.
Mama gani hapo?
Mimi najua wewe ndio bwana yake na mimba ni yako.
Mimba si yangu na si yangu, mimi nataka
Ni yako. Ni yako.
Mama Sandrah.
mali yangu tafadhali na tuachane kwa amani.
Na siendi na Sandrah, mimba ni yako.
Omondi achana. Mama Sandrah, mimi nataka daktari akuongeleshe tafadhali na umsikize tu hata kama unamdharau. Sikia tu vile atakuongelesha tafadhali.
Wacha aongee.
Kwani na hii ticket?
Tujue venye tunamaliza hii maneno haki.
Hebu acha aongee. Nimempea dakika. Ananiharibia wakati.
Kabisa, hakuna time. Madha anafaa arudi nini?
unajua mimi nimekuwa nawasikiza na nilitaka nipatane na wewe sababu nijue wewe ni mtu wa aina gani, na nimesha kujua.
Eti aina gani? Unataka kujua venye
Nimesha kujua sasa, na
Wacha aongee kwanza, wacha aongee tumsikize. Dakika mbili, moja imeisha.
najua heshima mama ni kitu ya maana. Heshima ni kitu ya maana. Na watu ni vizuri kuongea. Unajua usidharau mtu.
Na msichana nadhani umeona vile nimekuwa nikifanya kazi yangu.
Fanya basi, fanya. Unafikiri sasa ati nitashrink ati juu unafanyanga kazi yako? Fanya basi.
Sasa hiyo uogopi?
Mama Sandrah, wacha aongee nisikie nini anasema.
Look at you man.
Saa imekataa.
Witch.
Wewe ndio witch.
Witch, wewe na daktari wako you are witches.
Sasa kitu ile mimi nataka kuwauliza ya mwisho, huyu kijana vitu anapata namna gani?
Yeah.
Vitu gani? Daktari, kusema daktari, kusema tu ukweli, kusema ukweli mbele ya Mungu.
Umepatikana leo.
Mnataka nirudishe nini?
Ne kama nani
Vitu ambayo huyu kijana anakudai na anadai vitu mingi, sababu hata huyu msichana, wacha niseme hii, huyu msichana amekuwa akiiba vitu mingi sana akikuletea.
Anaiba nini?
Oh,
Anaiba nini?
Huyu msichana ameiba vitu mingi
kuhusu na nini hata kama ingekuwa
Wewe unaingiliaje ndoa ya watu
sana kwa huyu kijana akikuletea.
Ehe.
wawili wakati wakipeana
So unaona venye daktari wanakosanga adabu.
Oh, kwa hivyo akiiba kwa
pesa? Kwani nikuulize wewe, wacha nikuulize. Hapana, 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 hapana.
Shut up.
haya sawa.
Wakati ulioa huyu msichana
Acha daktari ajieleze.
Ehe.
ulikuwa unataka kila kitu ukimpatia, itafika mahali tena
Mbona niibie?
Aanze kuhesabu.
akuudai.
Aya, kama unajisema ni mke wangu, mbona niibie?
Anakuibia aje? Si anachukua mali ya bwana yake?
Eh.
Akiuza.
Akichukua mali ya mume wake kuna shida eh?
Na nikiuza, you are not my husband.
Basi uniambie basi kama unauza.
You are my damn freaking husband.
You are never my wife, you are witches.
Go to hell. Na hata pia sikutaki. Hey, mnafanana.
Na wewe
Ona huyu daktari wako.
Funga mwanamke mdomo huyu.
Nifunga basi, nifunga umezoea.
nitakushtaki, nitakushitaki, utaenda
Tutakushtaki.
Tanishtaki wapi?
utaprove uchawi yetu, nitakuweka ndani.
Hamna nguvu.
Endelea.
Money talks yako na hii mauganga yako.
Hamna na pesa gani? Hamna pesa.
Eti money talks, wait and see.
Money talk.
Wait and
Money talks.
Na unakimbilia kwa waganga.
see.
Heri niende kwa mganga juu ananisaidia.
Wait and see.
Oh.
Wait and see, man.
Sasa tutaona, tutaona.
Acha tuone.
Ona sijui unajiita daktari ama nani?
Sasa hii mnamea juu niliwasaidia. Hamna pesa chochote.
Nigga, stupid nigga. Tuliomba usaidizi.
Umeona tumekufa,
Sasa hii
Tuliomba usaidizi.
tumekufa. Kwanza hata
Tuliomba.
mwenyewe ndo nimewalisha na vile.
baraka zenye umekuwa nazo ni juu ya Sandrah.
Biblia najua kinanikasirisha zaidi.
Sandrah anatoka na hiyo kazi yako, pesa zinaisha, pesa zinaisha,
Ona sasa hivi vile wanatoshana. Ona sasa hivi wanatoshana, mimi mwenyewe ndo nimewalisha. Na hazitawaisha juu nilibarikiwa na Mungu wangu.
Nilikuwa nasema, nilikuwa na beg zitaisha.
zitaisha, zitaisha.
Wait and see.
Daktari, tunamaliza namna gani?
Ulibarikiwa na Mungu na unachukua daktari hapa
Mungu plus uganga.
Juu hawa tunaona watatoa hizo vitu.
eh.
Itabidi tutumie mbinu zetu watoe hizo vitu.
Mungu plus uganga. Abeg. Hey!
Kitu ile mi nataka,
Ehe.
Ona
unajua
Mungu plus uganga.
hakuna kitu ninatoa.
nimewapea muda ya kuongea, nimedhania ni kama ni watu ambaye
Nani alikwambia huyu ni mganga? Huyu si mganga.
Daktari, daktari ni nini?
tutaelewana.
Daktari magongo.
Lakini sasa itabidi nitumie mbinu ingine.
Asanti.
Sababu ni
Tumia hiyo mbinu
Tumia, hata umechelewa.
watu ambaye hata ukisema muongee
moja.
Yeah.
hamwezi elewana. Mimi nataka nitumie mbinu ingine na hii vitu itarudi.
Tumia yako nitumia yangu eh. Sandrah, hawa watatutisha.
Ni sawa.
Sawa sawa daktari.
Tumia hiyo